Kwanza na mstari ule wa kwanza mpaka wa tano. Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tano. Mwenye kusoma asome.
Biblia inasema, hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza.
Amen. Wala giza halikuimeza. Andika kichwa cha habari, neno tu, neno, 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 neno. Mwambie jirani yako neno. Biblia imesema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye akikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimo uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Bwana Yesu atusaidie. Hapa tumeshajua kwamba neno ni Mungu na neno ni Yesu yule yule, si ndio? Kwa hiyo hapo mwanzo, kabla ya mambo yote, alikuwepo, naye neno alikuwepo kwa nani? Kwa Mungu. Sisi tu tumesoma hivi. Amen. Mungu naye, amen, naye neno alikuwa nani? Kwa hiyo pasipo neno akikufanyika kitu chochote. Nayo nuru yang'aa, wala giza halikuiweza. Nikwambie mtumishi wa Mungu unayesikia, ukiliacha neno umeacha yote, ukiliishi neno umeyaishi yote. Watu wengi wanakosea, watu wengi wanapotea kwa kuliacha neno. Tunaposema neno sio Biblia wala maneno yaliyoandikwa mle. Tunapotaja neno ni Mungu, Roho Mtakatifu na Yesu mwenyewe. Hao ndio wenye uzima. Pasipo yeye tumeambiwa akikufanyika chochote. Pasipo neno hakuna kilichofanyika. Ukisoma kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tano unaeleza. Hebu tusomee hapo, niende kiualimu, tusomee hapo.
Biblia inasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi,
Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi,
na nchi ilikuwa ukiwa
na nchi ilikuwa ukiwa tena utupu.
tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya
Roho ya Mungu ikatulia juu ya hivyo vilindi.
Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru.
Mungu anasemaje? Iwe nuru, ikawa nuru.
Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema.
Mungu akaona kwamba hii nuru ni njema.
Mungu akatenga nuru na giza.
Mungu akatenga kati ya nuru na giza.
Mungu akaita nuru mchana,
Mungu akaita nuru mchana
na giza akaliita usiku.
na giza akaliita usiku.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja.
Ishi hapo. Ikawa asubuhi, ikawa jioni. Biblia imesema Mungu alitenga kati ya giza na nuru. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo tumeshaelewa kwamba neno alikuwa ndiye Mungu. Neno ndiyo Yesu. Halo? Kwa hiyo Pasipo neno, maana yake hakuna jambo lolote ambalo lingeweza kufanyika kuumba dunia, kutenganisha giza na nuru pasipo Mungu mwenyewe kusema hayo. Wengine wanafikiri labda dunia iliumbwa kwa udongo. Hapana, iliumbwa kwa neno, kwa kutamka yule neno kwamba iwe hivi, ikawa hivi. Sasa hivi watu wanaliacha neno, wanashughulika na mambo mengine. Maana yake wamemwacha Mungu, wanajiendesha wao wenyewe katika dhambi wanazozitaka, katika matakwa yao wanayoyataka, lakini wameliacha nuru wakalipenda giza. Biblia imesema nuru hung'aa gizani, wala giza haliwezi. Ukiwa na Yesu, umesimama na neno, hata dhambi huwezi kufanya. Watu wanafanya dhambi kwa sababu ya giza. Unawaza vibaya kwa sababu ya giza. Unamchukia mtu kwa sababu giza imo, lakini kama neno lipo, liko safi. Yesu akiwa ndani, Biblia inasema Yesu akiwa ndani yenu na nyinyi ndani yake, ombeni jambo lolote lile atafanya. Ukiwa ndani ya Yesu na Yesu akawa ndani yako, unaweza kuomba chochote akakupa kulingana na masharti ya uombaji. Kuna vitu vingine tunaomba hatuna uwezo navyo, Mungu ananyamaza atupi. Wewe unaomba uwe na ghorofa. Halo, Bwana Yesu atusaidie. Mwingine anasema Mungu naomba unipe ghorofa, Mungu unipe ndege. Mungu hawezi kukupa ndege hata baisikeli hujawahi kununua. Hayapo mambo ya namna hiyo. Ubarikiwe sana mtumishi. Havipo vitu vya namna hiyo. Hayo ni mawazo yako, yabadilishe. Biblia inasema yule alicho nacho atafanya nini? Lakini yule ambaye hana kile kitu, hata kile kitu alicho nacho atanyang'anywa. Tuliishi neno. Neno lina mambo yote. Neno linakataza dhambi. Neno linakufanya usimame na Mungu wako. Neno linakuzuia usiseme ila. Neno linakuzuia usichukie. Neno linakuzuia usiibe. Neno linakuzuia usiroge. Neno linakuzuia usizini. Neno linakuzuia usiseme uongo. Neno la Bwana ni faraja kwa watu wote, ambaye ni Mungu mwenyewe. Pasipo neno hatuwezi kusonga mbele. Pasipo neno biashara zetu zitakwama. Pasipo neno watoto wetu watakuwa mazezeta. Pasipo neno hatutakuwa na mipango yoyote. Jiulize, unatamani kupata pesa, ukizipata mipango inafeli. Kwa nini inafeli? Yule neno ameondoka kwako kwa kukuonyesha fanya moja mbili tatu, unategemea akili zako mwenyewe. Haleluya! Neno ndimo mlimo uzima. Kwenye neno ndimo mlimo kila kitu chochote kile. Mwenye neno magonjwa yanapona, mwenye neno tunabarikiwa, mwenye neno tunashinda majaribu, mwenye neno maadui zetu hawatuwezi, mwenye neno tunakuwa na furaha, mwenye neno tunakuwa na amani, kwenye neno tunakuwa na mambo yote kuliko kwenye giza. Haleluya! Unaweza ukawa unamchukia mtu kafikiri wewe, kumbe kuna kitu kimeingia tofauti na wewe. Chuki, fitina, magongano haya yote yanaletwa na neno kuondoka kwa mtu. Mtu aliye na neno atashibishwa na neno la Mungu. Mungu atamuongoza kama atakavyo. Haleluya. Biblia inasema wale wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake. Mungu ametupa uwezo. Ukisimama na neno utaacha kuja kanisani. Ukisimama na neno utamchukia ndugu yako. Ukitaka kulijua neno liko salama, uliza habari ya wana wa Israeli wakati wanatoka nchi ya utumwa ya Misri wanaelekea Kanaani. Walipofika katika bahari ya Shamu, wakayaona majeshi ya Farao yanakuja nyuma yao, wakaanza kukata tamaa. Lakini kwa sababu Musa alikuwa naye neno ambaye ni Mungu, akawaambia, hebu nyamazeni, nyamazeni, haya mnayoyaona hamtayaona tena. Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Sisi hatupiganiwi na watu, hatupiganiwi na hasira zetu, hatupiganiwi na mawazo yetu. Anayetupigania ni Mungu, ili aondoe taabu na mateso ya kila namna. Haleluya! Ngoja nikwambie, unaweza ukakaa Neno atasimama. Mwisho wake neno atakwambia, mwisho wake utaongozwa na neno. Na wetu wanaoongozwa na neno ambayo ni neema ya Bwana wetu Yesu Kristo hawako chini ya sheria, wamefunguka, wako huru kwa mambo yao, hawafanyi mambo ya gizani. Wote wanapanga. Biblia inasema pasipo neno hakikufanyika kitu chochote. Pasipo neno tusingeokoka sisi. Tuliletewa neno ambaye ni Mungu. Tukaambiwa ukimpata neno huyo utaacha hiki, utaacha hiki, utaacha hiki. Nilikwambia watu wengi wanakwenda kumwabudu Mungu lakini si katika roho na kweli. Wanakwenda ili mradi amuone mchungaji. Mimi mchungaji nilikuwepo kuniona Jumapili. Mwingine hapana, nilikuliona, nilikuona. Shehe kuniona, nimekuona. Hawaendi walio wengi Jumapili au Ijumaa au Jumatano wakajifunze neno la Mungu linazuia nini, linaruhusu nini. Wanakwenda tu ili mradi wasionekane ni watoro. Haleluya. Yesu anasema pasipo yeye hakuna kitakachofanyika. Sisi wote tunaomba kwa jina la Yesu. Sisi wote tunaongozwa na jina la Yesu. Sisi wote tunalindwa na jina la Yesu. Hakuna anayejilinda mwenyewe, hakuna anayeamsha mwenyewe, hakuna anayejitengenezea mwenyewe. Yuko Yesu. Hata ukitengeneza mambo yako, Yesu asiposimama yataharibika. Leo kuta watu wengi wamepotea. Leo unakuta watu wengi hawataki habari ya imani. Leo ukikuta watu wengi wanaendelea ovyo ovyo wanavyotaka wao, wanajiendesha, hakuna Mungu anayewaendesha. Lakini kumbuka lile alilolisema Musa kwa wana wa Israeli, waliliona hawakuliona? Waliliona. Mungu aliwapigania, wakapewa nchi kavu katika bahari ya Shamu, alafu yale maji yakawaumiza adui zao, wakafa kabisa ufukoni huko. Wewe ukisimama na neno, hata kama kuna watu wanakuudhi, wewe ukisimama na neno, hata kama kuna watu wanakuwazia mabaya, watamkuta neno amesimama, atashughulika nao. Hata wafanyeje, usijipiganie mwenyewe. Ngoja haya, umetembea kidogo, unasikia redio inasema kuna mganga yuko Sumbawanga, huyo mganga anamaliza matatizo yote tayari. Unafika na kwambia bwana, leta mbuzi, alafu usizungumze na mtu njiani. Inawezekana umetoka Mwanza uende Sumbawanga urudi bila kuzungumza na mtu? Hata tiketi utaikata sitamwambia nipe tiketi naenda Sumbawanga, nipe tiketi narudi Mwanza. Haleluya! Haiwezekani ukashinda. Jamani, nasisitiza, haiwezekani ukashinda pasipo Yesu. Huwezi kujishindia mwenyewe. Haleluya! Mwingine, sikiliza, mwingine aliibiwa ng'ombe. Alipoibiwa ng'ombe akasema nitatafuta mganga, na waganga huwa wanategea tu, kuna fulani amepata shida atakuja tu. Akaenda kwa mganga wa kienyeji. Yule mganga akasema ng'ombe zako haziko mbali, ziko sehemu fulani. Wewe ukinipa pesa 300,000 hizo ng'ombe zitaonekana. Haleluya! Zile ng'ombe hazikuonekana mpaka walipoamua mtoto wake kwenda kwa Mungu, na yeye alikuwa anaabudu mtoto, lakini alikuwa haamini. Unaweza kuabudu usimwamini Yesu ukawa ni mshi. Nataka umwamini Yesu kwamba anaweza mambo yote. Usiabudu tu bila kujua. Mwabudu Mungu anayejibu, mwabudu Mungu anayekutetea, anayekupa afya njema, anayekuwezesha ukala ukashiba ukalala usingizi ukaamka salama. Huyo ndiyo Mungu. Yule mtoto akaenda akamwambia mchungaji, nyumbani tuliibiwa ng'ombe, sasa sijui itakuwa shilingi ngapi mkinipeleka kwenye maombi. Mchungaji akamwambia tumepata bure, tunatoa bure. Unaamini? Naamini, ndio maana nimekuja. Kwani wewe umeniuliza? Mimi ndio nimekuja, kwa hiyo naamini kwamba maombi yanafanya kazi. Mtoto akaenda akamwambia baba, baba, ng'ombe zetu utazipata. Utazipata? Umempata mganga wapi? Nimempata mganga wa waganga kuliko waganga wote. Akamwambia nani huyo? Ni Yesu. Yuko wapi? Anaishi wapi? Kijiji gani? Akamwambia Yesu niliye naye ni mkubwa.
Hizo ng'ombe zitarudi. Sikiliza. Haleluya. Siku moja wamelala usiku, wakasikia ka, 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 ka. Nini? Na usiwe haraka kufungua nyumba ukisikia kelele nje. Tulia kwanza. Tulia kwanza, unaweza ukatokeza ukalamba risasi mdomoni. Tulia, haraka ya nini? Umesikia kuku analia, wanataka kuiba kuku wako. Wakasubiri, wakasikiliza. Baadaye baba akafungua kadirisha, akachungulia hivi, akaziona ng'ombe. Unafikiri utatulia hata kama kuna mabomu? Kilichoko moyoni hicho kikipatikana lazima furaha iwepo. Akasema kewane kewane jisa ke ng'ombe gete jisaka. Sema wewe mwenda wazimu ni unaota lulaga lulaga chichaho nechi kitalalaga. Alizipata ng'ombe pasipo hata shilingi 100. Alizipata ng'ombe kwa kuamini mtoto wake na kuwahusisha wazazi wake. Sisi tulioamini tuwahusishe wasioamini maneno ya Yesu Kristo kwamba yupo aweza kufanya. Mtu akija kwako anaumwa, usimwambie nenda kwa mganga fulani, mwambie Yesu kwanza, mengine baadaye. Bwana Yesu atusaidie. Tunashindwa kumtumia Yesu kwa sababu ya ufahamu wetu kwamba hawezi. Yesu anaweza kila jambo. Yesu anaweza kila jambo. Lililoshindikana kwa wanadamu, kwa Yesu ni jepesi. Ndoa yako imeharibika, mwambie Mungu, siwaambie watu. Hakuna siri ya watu wawili, siri ni ya mtu mmoja. Wewe una siri yako, una habari, juzi niliiba miogo. Unashangaa umefika sokoni, watu wanaonyeshana, mbona mnanisota? Si uliiba miogo wewe? Tayari uliyemwambia amepeleka, tayari uliyesema naye amepeleka. Rafiki yako wa kwanza awe Yesu. Huyo ndiye Bwana wa mabwana. Mtangulize Yesu, alafu mengine yafuate nyuma. Neno ni zuri, neno lina baraka, neno linaondoa mikosi, neno linakupa watoto, neno lina uwezo wa kuzuia jambo lolote, hata kama ni kesi itafutwa, kwa sababu Mungu yupo juu yako. Haleluya. Mwingine akachotwa michanga. Amen. Ukitaka ufaidi mambo, uliza watu waliookoka. Usiulize watu ambao hawana Yesu, hata kama wana pesa. Pesa sio nguvu ya Mungu. Ziko pesa, mtu ana pesa lakini ni mchawi, ana pesa lakini anatoa ndagu, ana pesa lakini ni mwasherati, ana pesa lakini mlevi, ana pesa lakini ni mwizi. Uliza watu wa Bwana. Wakamchukua mchanga, akasema lakini mimi, akamwambia mtu mmoja. Unajua ukimwambia mtu ambaye hajaokoka atakupeleka aliko yeye. Akamwambia, Bwana, mimi nimechukuliwa mchanga, sasa nifanyeje? Yule mtu akamwambia, mchanga tu, nenda na wewe pale alipouchukua ukazoepo na wewe, alafu nije nikutengenezee dawa. Akaenda. Hivyo nafikiri imani ni kitu kidogo, ni bayana ya mambo yanayotarajiwa lakini hayaonekani. Akapeleka, alipopeleka huyu mlikuwa na ugomvi wa mpaka wa shamba, sasa huu udongo ameshaupeleka, sasa hivi unasafiri bado hajafika ambapo anaupeleka. Amejuaje yeye? Roho ya utambuzi na mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Ule mchanga uliozolewa akaenda kufanyiwa vitu vya ajabu ajabu. Nataka nikwambie usikie, ukikuta nguo yako imeibiwa, nguo ya aina fulani yoyote imeibiwa, usikimbie kuuliza watu. Piga magoti, Bwana, nguo yangu itarudi kwa jina la Yesu. Nguo yangu lazima irudi kwa jina la Yesu, lazima nipokee uzima. Huyu aliyeharibu hajaharibu kitu chochote. Haleluya. Kuna watu wananyolewa nywele usiku, zinanyolewa kabisa, wala usikii ulinyolewa, unakuja kuamka asubuhi ukishika hapa nywele hazipo.
Unamtafuta nani aliyekunyoa? Akiwa shangazi yako, akiwa mume wako, akiwa mke wako, akiwa jirani yako, akiwa yule uliyemdhulumu. Bwana Yesu atusaidie. Yesu ndiye anayekinga kwa nguvu zako. Yale maombi unayoomba tayari Mungu alishafanya. Biblia inasema atatuma malaika watafanya vituo. Kwa hiyo unapolala usiku ni tofauti na asiye na Mungu. Mtu aliyeokoka hata majambazi wakimfuata hana hofu kama yule mtu ambaye hana Yesu. Wakifuata majambazi ukisikia puu kwa jina la Yesu tayari, lakini yule mwingine akisikia puu anakwenda kushika ilizi yake. Aliyetamka Yesu ni papo kwa papo, mambo yanatendeka hapo hapo. Wangapi wanaona walinzi wa polisi ikifika jioni, unaona wanapakiwa pale ndogo TANESCO watapelekwa pale, sijui idara ya maji watapelekwa pale, benki watapelekwa, vituo vya mafuta watapelekwa. Ni ndivyo na Mungu anavyofanya. Huyu anaitwa nani? Andrea. Huyu anaitwa nani? Jeni. Huyu anaitwa nani? Paulina. Huyu anaitwa nani? Stewart. Huyu anaitwa nani? Malakia. Huyu anaitwa nani? Yunde. Huyu anaitwa nani? Victor. Mungu anasema leo nyie malaika mnaokwenda mwende kwenye kituo cha Victor pale nyumbani, hamtaingia ndani, bali mfanye vituo pale, mzunguke ili watu watakaoleta madhara wadhurike. Hakuna aliyepigana na malaika wa Bwana akashinda, ila kuna watu wanapigana na walinzi wa kawaida wanashindwa, walinzi wanakimbia, wanatekwa mateka. Halo, usijipiganie, liamini neno. Biblia inasema mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno niliyowaambia. Na anasema neno lake ni taa na mwanga wa njia zako. Inakumulikia lile neno, Yesu anakumulikia, mwanangu, pita hapa, pita hapa. Ijapokuwa watakutega kwa mitego mingi, hautaanguka katika mitego hiyo, ili mradi unaliamini jina la Yesu Kristo aliye hai. Yesu ndiye anayetushindia. Haleluya. Yule mtu wa michanga yule aliyezolewa michanga, alichokuja kuambulia ni umaskini. Mali zake zote zikaenda, hakutaka kuliamini jina la Yesu. Tunafundishwa kila siku ndani ya kanisa la Bwana, tunaelekezwa kila siku ndani ya kanisa la Bwana, lakini tunayapuuza. Ukiyapuuza, ipo siku utavuna. Ukiyapuuza, ipo siku utaangamia. Hebu nikuulize, wakati wa usiku wangapi kuna walinzi nyumbani hapo? Amen. Wale wanakula mshahara wako bure tu. Mlinzi kama hao wezi wana uwezo wa kwenda benki wakaiba, wana uwezo wa kwenda. Lengo langu ni kwenda mbinguni. Nitafikaje mbinguni? Kwa kufuata maagizo na masharti ya Mungu wangu. Nikishatimiza mimi nasubiri, kwa sababu yuko anayeniandalia. Hayuko bure. Kama alikuzuia kunywa pombe usiguse. Amekuzuia uchawi usiguse. Amekuzuia kuchanjwa chale usichanjwe. Amekuzuia kufanya jambo lolote ovyo usifanye. Hebu nisomee Zaburi 119. Somee hiyo Zaburi 119 mstari wa 101. Zaburi 119 101. Biblia inasema nini? Kutii.
Nimeiepusha miguu yangu na kila njia mbaya, ili nilitii neno lako.
Nimejiepusha miguu yangu na kila njia mbaya, ili nifanye nini? Nilitii neno lako. Daudi anasema amejiepusha na miguu yake simpeleke huko, simpeleke kupeleka uongo, maana kinachompeleka mtu kwenye uongo ni miguu, lakini miguu ina mawasiliano na akili na mawazo. Ukitaka kupapasa, uweze kupapasa tu, lazima ubongo uwasiliane katika brain zako kwamba naushika huu ni ufunguo, hii ni meli. Amejiepusha miguu yake simpeleke pabaya, ili alitii neno la Mungu. Maisha yako ukitaka ufanikiwe, tii neno la Mungu.
Na wengi walifikiri kwamba ukiokoka umemaliza shida zote, hakuna kitakachokuja. Ukiokoka ndio umeanza vita. Watakufuata watu. Yaani umeacha kunywa bia wewe. Una mawazo gani? Kwanza bia inaondoa aibu, bia inaondoa mawazo. Nani alikwambia mwenye kuondoa mawazo? Neno la faraja la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Hiyo ndio inaweza kuweka huru, kawa huru kweli kweli, sio pombe, bangi wala sigara. Halo, sisi wakati tunakunywa pombe kipindi hicho tulikuwa tunasema ngoja nikazimue. Nafikiri wote mliopitia huko nikazimue. Sasa nilipokuja kuona tulikuwa tunazimua nini? Nikazimue. Na pombe ukishaiweka mdomoni inaanzisha safari zaidi ya 600. Itaanzisha ulaji, itaanzisha maonevu, itaanzisha fujo, itaanzisha kujisahau. Haleluya! Usije ukashangaa kunywa pombe kabisa, anakunywa pombe gari ya kichwani, anakojoa na mama mkwe yake anamtazama hapa. Imeondoa kila ufahamu aina yote. Lakini leo watu wanaisifu pombe. Unaisifuje pombe? Mimi huwa nawaambia mbwa huwa hali pombe wala hanywi pombe. Mbwa huwa havuti sigara wala bangi. Inakuwaje wewe mwanadamu mwenye akili ya kuzidi mbwa unakunywa pombe, unavuta sigara, unavuta bangi? Sasa hivi vijana ni ugoro tu tu kwa tu. Kijana mdogo tu miaka 20 ana ugoro. Mimi huwa nakaa najiuliza, mbona ugoro hauweki huku juu? Unawekwa chini huku kwenye maficho. Kuna mtu anaweka ugoro huku juu, wanaweka hapa, akishaubugia yale mate yaliyoko ndani ya mdomo yanauchuja, alafu anameza. Akimeza kualisha kwake utasahau, atakunywa Panado, atakunywa aspirini, atakunywa Flagyl, hakuna kukoma. Ndipo atakuja kuonyeshwa ni ugoro, madhara yako ni ugoro, hawezi kuacha. Niliona mgonjwa mmoja tuko hospitali, anasema mkija jioni mniletee kasigara. Anauma lakini anatamani sigara jamani. Hivi uliwahi kwenda hospitali ukasikia daktari anakuambia kwamba ili uendelee na nafuu, naomba kesho akuletee kabia kamoja, alafu akuletee na msokoto wa bangi na kasigara. Atakwambia kanywe maziwa, kale ndizi, chai ya rangi, vitu vingine hivyo. Hawezi kukuambia kavute ugoro. Yesu atakuondolea vitu hivyo. Unapookoka umetangaza vita, vita kubwa ambayo huwezi kuishinda kwa maneno, mpaka neno la Bwana lisimame ndani yako, uyashinde majaribu. Sasa nikiokoka nimekuwa free. Hakuna kuwa free. Ukifungua duka huwezi kuiacha wazi, ingawa ni lako utalifunga unapotaka kuondoka. Watu wa Mungu, amkeni kwenye usingizi, mtafuteni Mungu maadamu anapatikana. Acha njia zako mbovu za huku huku chini chini. Haya maneno utakwenda kuyakumbuka wakati ulimwacha Yesu, umesimama peke yako, Bwana anaanza kuhukumu, na wewe lazima utoe hesabu ya yale yote uliyoyafanya. Sasa hivi tunavyozunguka duniani, Roho Mtakatifu anarekodi. Leo umekwenda pale ukaiba, mchungaji hayupo, mzee wa kanisa simuoni na mshirika mwenzangu simuoni, ngoja nidokoe, ukadokoa ukaweka mfukoni, ukaenda. Na shetani huwa hazuii kufanya jambo lililo baya, ila Mungu anazuia kufanya jambo baya. Shetani anaweza kuwa yani akaingia mawazo akasema huyu ni Mungu kabisa, kumbe ni shetani. Ametaka kuharibu, kuangalia msimamo wako na wokovu wako kwa Yesu umesimama vipi. Usikubali kudanganywa, tii neno. Vijana mnasikia? Tii neno. Usiwe na uharaka wa mali, uwe na uharaka wa kulijua neno la Bwana. Neno la Bwana litakufundisha utapataje mali. Wala usikimbie mabinti, usikimbilie hao vijana wasio na ukali. Kanamalizwa. Mtakuja lini? Wiki ijayo tutakuja tuelewane. Amekaa wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu. Hebu mpigie simu huyo, mbona amedanganya?
Umehama kwenye kutegemea, unaingia kwenye kudanganya tena. Anakuja, mama, nilikuwa nimeenda safari. Hawasemi baba, mama, nilikuwa nimeenda safari, lakini niko tayari. Baada ya wiki moja namsikia amechumbia hapa. Na wewe una habari alichumbia huko, akwambia nilikuwa nimechumbia, nimeacha kule na kuja kwako. Anakuja tayari umeandaa kuku na take away ya Pepsi. Anakula, baba tutakuja, baba tutakuja, haina shida. Nini? Ijumaa wiki ijayo tunamaliza kila kitu. Ijumaa wiki ijayo ukimpigia simu anakuambia niko mara mpaka. Na kule mara mpaka amekwenda kuchumbia tena. Utafanyaje? Unabaki unashangaa. Haya mambo ni magumu, ukimwacha Yesu yatakupata. Kaa na Yesu, atakuongoza kwa njia zake. Haleluya. Bwana mzee yalishatupata. Bahati nzuri naongea yalishatupata sisi. Sijui tutafanyaje. Nikikutana na yule mtu mimi nakwepa. Sababu tuliingizwa mkenge. Unaingizwa mkenge. Twende, niko tayari, niko Last Road. Mzee yule kuku ananishuhudia yule. Kuku mzito, ugali tena ni kama miezi mpya. Imechanganywa na kaudaga kwa mbali. Piga kuku paja utafikiri sijui la namna gani. Haleluya. Mtu mmoja aliniambia kwamba alikwenda China. Sikiliza, alikwenda China. Alipofika China, Wachina wakamfurahia kwamba huyu ni Mwafrika. Ukamwambia leo tutatoka nje twende hotelini kule tukapate chochote. Unapendaga nini? Unapendaga nyama ya kuku. Kuku ziko. Sasa mwenyeji wake akaenda kwenye hoteli akaoda oda ya chura. Sio chura hao kwao wanaoka yako machura yanapaja kama kuku. Ikitengenezwa ni kama kuku. Anasubiri sasa, ngoja kuku anakuja. Lakini sasa alipotoka kule akaona wale jamaa wanakatakata. Akaona lile lipaja, mbona hii sio kuku, huyu kitu gani hiki? Akapita tu akaenda kujisaidia. Aliporudi sasa, karibu chakula. Yule mzungu akamwambia, jamani, yule mchina, kuleni, hiki ndio chakula chetu huku China. Akamuuliza yule rafiki, hii ndio kuku? Ah, hii ni chura. Dongo. Hii ni dongo. Bwana Yesu atusaidie. Hii ni dongo. Ni dongo. Sisi kwetu hatulagi chura. Yule mchina akamkamata akasema, Biblia inasemaje? Kila kiwekwacho mbele yenu kuleni bila kuuliza uliza. Mbona unauliza wewe? Una imani? Jamaa kwa kupigwa na hiyo. Akasema, Mungu wangu, naomba unisaidie. Kwa alifikiria anatenda dhambi kula chura, kumbe sio dhambi. Amina. Akaipiga, akualisha wala akutapika. Akatoka pale anamwambia mke wake, kumbe kula chura ni wanono hivi. Chura ni mnono sana. Mpaka wanarudi Tanzania anasimulia chura. Halo. Wewe huwezi kukula chura kwa sababu hujamzoea. Kuna watu wamezoea kula mbwa, kula konokono, kula chura, kula hizi haya maneno yanahitaji makungusi yenye manyoya yanakaangwa yanakuwa kama chapati. Akabanwa kwa neno. Kabidi aingie mkenge. Sasa na mabinti msibanwe na wallet. Bana na Yesu. Haleluya. Wewe subiri tu. Tutarukaruka. Si mngekuwa mnafikiria hao wanao rukaruka kwamba na mimi ipo siku itakuja. Ipo siku itakuja na mimi watarukaruka, nitarukaruka, na mimi nitavalishwa kapete, na mimi nitawapa heshima wazazi wangu, na mimi nitatembea kifua mbele. Ili muheshimishe mzazi wako. Ukitenda dhambi binti au kijana, unafedhehesha wazazi wako, unawaondolea amani kwa sababu ya ujinga wako. Mwingine akasema, mchungaji.
Unajua wanawake ni wengi, wanaume ni wachache. Aliyewaumba anajua. Kwani mimi najibu gani hapo kwamba wanawake ni wengi, wanaume ni wachache? Aliyewaumba anaona. Mara nyingine hata ungeoa wanawake 70 wataendelea kuwa wengi. Usiwaze wewe unayewaza kukiuka neno la Mungu uende kwa njia za mkato, usiwaze. Iko hasira na ghadhabu ya Mungu, yako mateso, huko msiba. Acha. Tafuta Mungu njia zake, utamwona Mungu anakuletea kitu unachokihitaji. Tulipotaka kujenga hapa, hatukuwa na hela, hatukuwa na fedha yoyote ile, lakini Mungu alikuwa na fedha, alijua tutajenga. Na wewe ujue kwamba yuko Mungu atakuletea mume safi anayefaa kwa ajili ya heshima ulio nayo wewe. Usikimbilie yale unayoyaona. Mabinti wa siku hizi anaangalia utajiri. Huyu ana hela. Hela ndio nini? Muogope mtu aliye na Yesu, sio hela. Huyu akinioa nitapata gari, akinioa ataishi vizuri. Hata uolewe na mtu asema kitu, Mungu aliyewaunganisha atafanya njia, nanyi mtakuwa matajiri kama wengine, nanyi mtapewa heshima kwanza ya Mungu. Inakuja heshima ya dunia. Kitu cha kwanza ni heshima ya Mungu, kinachofuata ni heshima ya dunia. Wala usihofu juu ya Mungu wako huyu. Haleluya. Unaweza kuwa na wazo, mbona sioni mtu akunioa kanisani? Mungu anaweza kumtoa Dar es Salaam. Mungu anaweza kumtoa Tabora. Anaweza kumtoa Musoma. Ukasikia anaingia. Ni mchungaji, ukiona binti mmoja huko, usidanganywe. Hakuna mtu anayeomba kupata mke. Huwa wanatazama kwanza kwa macho, ngoja niombe. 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 Unafikiri kwamba sasa Mungu naomba sasa unipe mwanamke ana shingo ndefu kama ya Kinyarwanda kama ya nene, alafu mimi Mungu nitafanya. Anatazama kwa macho ndiye anaenda. Musa aliulizwa una nini? Nuhu alipoambia kutengeneza safina hakuuliza watu. Alikwenda kufuata masharti ya Mungu atengeneze safina, safina ya mti wa mvinje, mengine yatafuata. Na mawazo akamwambia Mungu, umeniambia unaleta gharika na unaniambia nitengeneze safina, mbona mvua sioni? Nuhu alichofanya kutengeneza safina, mvua ilikuja baadaye kwa mpango wa Mungu. Kubali kuolewa kwa mpango wa Mungu, sio mpango wa wanadamu. Halo, kitulia tu, wewe jiheshimu. Sasa hivi na vijana wapo wanajua, ukivaa suruali mwanamke msichana uolewi, yaani awe mwanamume mwenzako. Umeweka bugaruni eti natafuta mchumba. Hey, na umevalia jeans. Alafu kashati ka blouse kako huko. Mabega yako nje. Nani? Tatafuta yule anayefanana naye. Msikasirike wala msiogope. Sasa hivi watu wameharibikiwa akili zao. Wameharibikiwa. Unayakuta mamama mazima yanavaa vinguo vya kitoto. Binti naye amejiweka hapo, linguo liko hivyo. Hakuna atakaye kuoa, atajua wewe ni muhuni. Nguo za heshima zinajulikana. Vipi hapa mchungaji, ningekuwa na wahubiri nimevaa blouse na sketi hapa, mngenisikiliza? Wewe jirani yako ungeona, sasa mchungaji gani huyu? Ka sketi tena, ka blouse tena. Eti si mngekuwa mnasema jipe heshima kijana, nyoa vizuri, tembea yako isiwe ya hivi. Tembea mwendo mzuri. Ninaye Yesu, nimehakikisha kamanda wangu nitashinda vita. Hata mtu akikuona ajua tayari uwe barua iliyoandikwa inasomwa na watu wote, inavema. Lishike neno la Mungu, Itulie malangoni pa Bwana. Haleluya. We uliwahi kuomba Mungu akakunyima? Mungu hatunyimi sisi. Tukimuomba anatupa. Ili mradi muombe kwa taratibu anazotaka yeye. Usiombe kwa tamaa zako. Mimi nikipata hela, Mungu kinipa hela, wale wasichana wa mji ule watanikoma, hakupi. Upewi. Mimi Mungu kinipa shamba nikapata mazao mengi, watanitambua mji wa Kakebe, hakupi. Tatuma temuntu na manumanu yatakula mazao yako, biashara inaishia hapo. Sema Mungu ukiniwezesha kupitia mali yangu nitakutumikia na nitafanya mambo yangu pia. Mtangulize Mungu. Hakuna atakayeshindwa. Ndiyo yako iwe ni ndio. Wamama mpo, tengeneza njia za maisha yenu, mtukuze Kristo na ujilio wake. Uwe ni mama aliyeshiba neno la Mungu, mama aliyeshiba maombi, mama aliyeshiba kutafakari, mama asiyejichanganya. Haleluya! Dunia ya sasa imewachanganya watu, biashara inakuwa mbele kuliko Mungu, mavikoba yamekuwa mbele, wengine wanaikimbia miji kwa sababu ya vikoba. Wewe mama uliyeokoka, uwe mfano wa kumtukuza Kristo kupitia kazi ya mikono yako. Achana na madeni, achana na mikopo, achana na mambo mengine. Hautaomba kama unadaiwa. Ukisikia hata mbwa anagonga mlango tayari wamefika, nadaiwa 200,000 umefika. Kumbe nili mbwa nilikuwa ninapita nikaugonga mlango. Mtukuze Mungu. Kile ulicho nacho ndicho akupacho. Mungu atakuzidishia pale, usiwe na tamaa. Tamaa mbaya inawafanya watu kumkosa Mungu. Wazee mpo? Nyoa baba, msiwachokoze watoto wenu. Mtoto amefikia umri wa kuoa, anasema baba nataka kuoa, usimkataze. Mpe mke. Biblia inasema waozeni watoto wenu wake. Sasa wewe baba unaona kuna ng'ombe hapa. Sasa wewe ulioaje? Au ulipona? Halo? Au uliokota kule sokoni ulikuwa mnacheza wote disco. Sasa yule anacheza disco. Njoo wewe, kwanza leo mke wangu tena. Wapeni muondoke kwenye tabu na mateso walio nayo. Kuna wengine lakini wazee, wazazi wa kike na wa kiume, fundisheni watoto wenu kufanya kazi. Li mwanaume linaoa alijui moja wala mbili, limekaa tu. Mwanamke mwingine hata uji hajui kukoroga, sio utafanyaje? Hata uji hajui kukoroga hivi. Wanafikiri wasichana wote wanajua kupika hao. Kama wanataka kujua wanajua kupika, kampe mchele auchambue mwenyewe, achemshe maji, auoshe, apike. Utashangaa, utakuwa unakula mchanga kama wakakeni. Wafundisheni wajue kupika. Halo. Mwingine akisonga ugali mpaka siku mbili unatepeta tu. Hata upulizwe na upepo namna gani hauwezi kukauka. Ukigusa kesho ndivyo hivyo unatepeta. Halo. Mimi nakwambia haya, niliwahi kuona mtu anatupikia ugali. Mama Eliza yupo? Sio Mama Eliza aliyetupikia, namuuliza Mama Eliza yupo? Kule nyumbani kuna ndugu yangu mimi binti mmoja alipewa kupika ugali. Unajua maisha ya kule ugali sio sana. Alipopewa kupika ugali tena nyumbani kwetu nilishangaa. Ugali ameweka chumvi. Ugali ni ugali au ni mboga? Una chumvi. Alafu na mabonge mabonge hivyo hajaiva vizuri. Nikasema huu si. Na bahati nzuri nilikuwa nimeshakaa kwa watu wanaojua kupika ugali. Hivi nafikiri Mama Eliza kwenu watu wote wanajua kupika ugali? Mwingine ukimpa anakwenda kudumbukiza kwenye maji mabichi haya hayo. Anaanza kukoroga hivi. Na mbona haushiki? Haushiki umekoroga kwenye maji mabichi.
Wafundisheni wakitoka shule. Utabaki unalalamika, watoto wangu mbona sio waziri? Wewe mbona huyu anapendelea anakuwa mawaziri watoto wake? Wapeleke huko wakague. Wewe ndiye mwalimu mkuu kuliko mwalimu anayewafundisha. Atawafundisha alafu na wewe mzazi uje ukague. Mwambie halafu msimamie, unapikaga hivi maharage. Unapika vizuri. Watoto wa siku hizi shuleni wanakuwa na kiburi kwa sababu hawapiki. Sio mwalimu akikuta 2 mara 2 ukaweka 5. Nani nikwambia 2 mara 2 ndio 5? 2 mara 2 ni 4. Rudia. 2 mara 2 ni 4. Eti siku hizi akikutwa mtoto na yeye amekuwa zezeta hivyo hivyo. Mtoto wangu msimuonee, kwani kusoma ni lazima? Kama sio lazima ulipeleka wa nini? Mpe elimu, hataiacha hata atakapokuwa mkubwa. Wafundisheni jinsi ya kusema na watu. Mwingine anasalimia wageni wamefika. Ehe. Nenda mkawasalimia wageni. Shika baba. Si baba. Si mjomba. Si mama. Si bibi. Sasa kwenye shi kunamo nini? Mnanisikiliza nyinyi wa mabinti? Nenda shikamoo mama. Malaba mwanangu jambo. Misuli yako bado iko mizima. Sasa haleluya. Nilisema mnaokaa na wazazi wenu, ukiamka asubuhi kabla ya mambo yote, ili neno akae na wewe, wasalimie. Mama ameamkaje hapo? Mnaendeleaje? Salama. Baba, shikamoo. Marahaba, ujambo. Habari za hapo? Wale kwenu mnasemaje shikamoo? Magaraideyo. Shumara mwaito. Shumara mwaito. Tata garaideyo wakya. Mami sema kujiwe. Mami engoro. Sio ugoro, engoro. Anaitikia mababa. Tayari. Kwenu mnasemaje? Waramuse. Mwakeye, mwakeye. Asante sana, ubarikiwe sana. Mwakeye namaki na mahoro. Urahema, dahema. Na kuboje naondoka. Sasa mwangaruka baba anakuja Francis, kwani mnasemaje shikamoo? Ajui wa Mwanza huyu. Ngoja nimfuate mwingine tuje tusikie kwa unasemaje shikamoo. Kwenu shikamoo unasemaje? Shikamoo unamwambia mtu shikamoo. Kwa lugha yenu kama ni Kijita, Kizinza, Kinyarwanda, Kirundi. Ina si ndio Mwakenya? Kwenu mnasemaje? Kwamba habari ya asubuhi unamwambiaje? Mwangaruka ni kwamba umeamkaje, si ndio maana yake? Mwangaruka. Ukisema unasemaje, unasemaje? Lea ya kile. Bali seka. Marhaba. Unaondoka. Zamani tulikuwa tunauliza sisi tulipozaliwa. Watoto siku hizi hawaulizi, anaondoka huyo. Anakupigia simu, niko Busisi, unaenda wapi? Naelekea Geita. Kufanya nini? Wewe hujui. Anakata na simu. Ukipiga anaiangalia namba, huyu ni mama, inaita namba ya mama. Anaiacha. Roho mbaya imeshaingia. Hata wewe mzima unayepiga makofi, mtu anakupigia simu unaiangalia, huyu anahitaji nini? Sitaki mimi. Sitaki kupokea. Anapiga na kuandikia message, mbona upokei simu yangu? Ujibu. Matokeo yake bwana, simu yangu ilikuwa rocket. Yaani kwa ikiita sisikii sauti. Inaita tu. Ningekuona ndugu yangu ningekujibu. Uongo umeshaingia kwenye uongo. Mnanisikia lakini? Na nyewe wa mama unapoamka asubuhi sijui hapo sasa. Unaamka asubuhi unamsalimia sijui mume wako, mke wako anamsalimia shikamoo. Wewe unaitikia marhaba. Marhaba nani? Sijui kama mnasalimiana huko. Mama Yesu ameamka asubuhi hapa. Shikamoo mume wangu. Mara chache hiyo.
Maana amke baba kusaidie, shikamoo mume wangu. Shikamoo baba Doni. Ha wewe. Baba Doni mwanana kime. Nimetoka hiyo. Hakuna. Na muelewe, ili mjenge ufalme wa Bwana ni kuwa na umoja, unity. Watu kupendana, kusameheana, kupelekana mbele za Mungu wenu. Halo. Wengine hawa kutenga chakula kwa mume wake ni issue. Issue. Hamjajua chakula kiko hapa. Kale, kale. Neno limeondoka. Maadili yameondoka. Ukiondoka kwenye maadili ya kidunia, hata kwa Mungu utaondoka. Sisi tulipozaliwa enzi hizo za Mungu wetu aliye hai mpaka leo, tulikuwa tunaaga wazazi. Baba yangu nakwenda kumsalimia baba yangu, namsalimia kabisa, baba shumara mwaitu agaraireyo kwake kwake ake mzee nienda ungao kidogo utalugao, ananikataza usiende, subiri. Wasubiri maelekezo. Kwa Wasukuma mnaelewa, ikifika jioni kuna kitu kinaitwa shikome. Shikome sio kwenda kuota moto gayomahane hapo hapo kwenye shikome. Wazazi wanatoa mausia kwa kazi. Leo kuna shikome. Shikome ni TV halisi. Twende tukalale, usiku umeingia. TV puu kizimwa, wanasubiri, wamelala. Inawashwa tena. Wanajua baba yuko ndani. Hiyo TV wanapunguza sauti. Wanakuwa wanaangalia yale mapicha, wanaona mdomo unasema nini. Wanajua wazazi wakisikia TV inalia huko. Zimeni, zimeni. Hao watoto wadogo, hakuna mtoto mdogo. Mara nyingi hata mtoto wako mdogo anajua midoli iko wapi. Wewe ukitafuta channel ya midoli hujui, yeye anajua. Anasoma moja kwa moja. Wakiona mmeingia labda mdogo unatoka safari mmeingia, wamefika. Siafu, siafu. Siafu. Usifikirie mbona zungumza, utawauliza siafu zilikuwa zimewaingilia, wanasema wewe ndiye siafu. Unawazuia vitu wanavyovipenda wao. Heri uitwe siafu kuliko kuharibu. Watu wanaharibikia mikononi mwetu, wala usimsingizie shetani. Malezi yako yaanze nyumbani kwako. Wafundishe watoto heshima. Sisi tulikuwa tunapigwa na majirani. Au tunaiba maembe ya mti mwingine sio nyumbani kwenu. Huu mwembe ni wa kwenu, hapana, shuka. Sitarudia. Unavyokimbia kwenda nyumbani sio kwamba ameishia hivyo. Jioni unamwona mzee ameingia, unasema hey, leo anaingia. Mzee Yese, leo mtoto wako amekwambia jana nimemkuta anaiba maembe nimemchalaza. Akukwambia, akasema we Kakumu njoo hapa. Ulifanyaje jana? Kweli nilikuta baba huyu alikuta naiba maembe ya sindano akanipiga. Ulituambia? Sikuambia. Lala. Leo hata kakiboko kamoja umepiga kelele darasani, mtoto wangu msimuharibu. Niliwazalia nini? Uliwazalia nani? Ukizaa mtoto umezalia watu wote, wawe madaktari, wawe walimu, wawe wachungaji, wawe majirani, wawe maofisa. Umewazaa ili wakuangalie mtoto. Hivi sasa hivi kwa mambo yaliyoingia, watoto hawaangaliwi na majirani, wanaharibikiwa zaidi. Haleluya. Siku moja mtoto wa shangazi alikuwa anatoroshwa. Binti kabisa anatoroshwa. Sasa kuna kazee kanaitwa Kandia Mkama. Johnson angekuwa anakajua. Kandia Mkama. Kakamkuta yule kijana. Akawasikiliza akasema huyu anatoroshwa. Yule mzee na mkoti wake tu. Alikuwa na matebe. Akaenda. Akamkuta. Naenda wapi? Mama. Anauma vidole wakati hajaambiwa uume vidole. Anasema njoo. Yule binti. Hey, kama ungekuwepo ungemhurumia. Alinyukwa mboko.
Mpaka nyumbani anakuta mzee. Mzee, huyu mtoto wako alikuwa anakwenda. Nimemkuta huko, kalindwa huko. Umemsaidiaje? Hebu muulize nimefanyaje? Amenipiga. Amekupiga? Hajakupiga, amekugusa. Ngoja. Lala. Kuna watu wengine injili hawaisikii mpaka wasulubiwe mili. Ndio maana mapolisi wapo kwa ajili ya kusurubu mili. Ukileta ujeuri tu polisi. Hata kwenye Biblia imesema mtoto mtukutu sio wa maombi, piga fimbo, piga mawe mpaka afe. Mwingine akaenda kituoni, anafikiri nyumbani kwake. Na nasikia mtoto wangu yuko hapa, anamwambia mkuu wa kituo, nimezalia polisi mimi. Akasema, unasemaje? We afande, kamata huyu. Hamna, mimi nilikuwa nasema tu. Heshima inatoka kwa Mungu. Ukiliishi neno la Mungu, hayo yote utaepukana nayo. Mnaweza mkasingiziana mji mzima. Kuna watu wengine watoto mnakaa nao ni wezi wa mboga, ukiacha samaki tu watatu unakuta mmoja na nusu. Nani ameingia mwakala samaki zetu? Kitu gani? Yupo yeye amebana tu. Anawasikiliza. Akilishika neno hata fanya vituko anavyovifanya yeye. Waambie wamwamini Mungu tu, wadhibitike katika neno la Mungu. Hakuna mbaya mbele za Mungu. Haleluya. Na nyewe wanaume, sio unaoa mke huyu unaacha, unaoa mwingine. Wewe sio kichaka cha wanawake. Unaoa huyu unaacha. Huyu mimi naona tabia zake ni mbaya. Kwanza hana baraka, eti hana baraka. Hamna mwanamke mwenye baraka wala mwanaume mwenye baraka. Baraka zinatoka kwa Mungu. Namuoa na nimemuoa toka nimemuoa, sijawahi kujenga nyumba, sijawahi mimi kununua shamba. Yaani mimi nataka nitoe mikosi kwangu. Amekuzalia watoto au na hao watoto mikosi. Maana mke akiwa mkosi na watoto aliozaa ni mikosi. Sasa wachome moto. Jikite katika maneno ya Mungu atakubariki. Haleluya. Ukijikita kwenye maneno ya Mungu, hata si wazazi tuombee watoto wetu. Ayubu alikuwa na wakati wa kwenda kuwaombea watoto wake. Na aliwaambia kwamba nyinyi watoto kila wakati mtembeleane. Leo anakuja kwako kaka yao mkubwa, mkimaliza sema wiki inayokuja wanakwenda kwa huyu. Wakifika pale wanakula pamoja, wanabadilishana mawazo ya maendeleo na kila kitu, sio ya kila mmoja mmoja. Alafu Ayubu, tunakwenda kuomba kama hatutaomba tena. Pelekee Bwana hoja zako, peleka mahitaji yako mbele za Mungu. Nini ufanye na nini usifanye. Neno liishi kwa wingi ndani yako. Badilika katika tabia mbaya isiyompendeza Mungu. Badilika, badilika. Neno liingie ndani ya maisha yako, litawale. Jiandae tuombe. Omba mahitaji yako, omba Mungu wako akusamehe, omba Mungu wako akupe njia, ombea biashara yako, ombea familia yako, ombea watoto wako, ombea kila kitu unachokihitaji, elimu yako, ajira yako, afya yako, kila jambo unalohitaji Mungu akubariki. Tuombe sasa, tuombe sasa kwa kila mmoja. Mwenyezi Mungu Baba wa mbinguni, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, ni wakati uliojaa neema na baraka za ajabu. Umetushindia katika ibada kuu, na sasa tunakuja mbele zako kwa maombi Bwana. Tunakupazia sauti wewe Mungu wa mbinguni, kwa kila mmoja wetu, kwa kila mmoja wetu ambaye analihitaji neno lako. Hebu mpazie Mungu wako sauti. Hebu omba kwa mahitaji yako uliyo nayo. Mwambie Bwana atende juu ya biashara yako, juu ya familia yako, juu ya ukoo wako, juu ya watoto wako, juu ya kila mmoja. Bwana wa mbinguni awe pamoja na wewe, akubariki uingiapo na utokapo, asikuache wala kukupungukia. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, wewe mfalme wa wafalme, jemedari mkubwa na vita, tunakuhitaji, tunakualika Baba mchana wa leo, tunakualika mchana wa Wewe ni Mungu wetu na Baba yetu. Uko wapi mfalme wa amani? Uko wapi jemedari mkuu? Uko wapi Simba wa Yuda? Tusaidie Mungu wetu, tupe baraka Mungu wetu. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu wa vita. Utushindie Baba, utuepushe na balaa mikosi, utuepushe na rehema yote, misukosuko yote, tabu zote, tabu za ibilisi, mipango ya shetani, unyamaze kimya katika jina la Yesu. Baba Mungu wetu, mfalme wa amani, Bwana wa mabwana, wewe ni
Hatuwezi hatuwezi yetu, hatuwezi nguvu zetu, hatuwezi akili zetu,
Ukaonekane Bwana, ukaonekane katikati ya kila mmoja, utuponye ponya shida yote, roho za hila, roho ya shetani, pepo wabaya ya magonjwa leo, pepo wabaya, kwa sababu wewe Mungu ni Mungu wa rehema, utupe baraka, jemedari mkuu, Bwana wa vita, Yesu tusaidie, Yesu tulinde, Yesu simama na wananchi mahitaji kwetu, simama na wababa, simama na wamama, simama na kila mmoja wetu.
tunakutegemea wewe Bwana. Wewe ndiye unayetushindia, wewe ndiye unayetupa furaha, wewe ndiye unayetupa amani, wewe ndiye unayetupa nguvu. Simama pamoja nasi, simama na kanisa lako, simama na wababa, simama na wamama, simama na vijana, simama na mabinti, simama na watoto, simama na kila mmoja mmoja.
Wewe ni Mungu Baba, hujawahi kubadilika, hujawahi kutuacha.
Tunakuhitaji Roho Mtakatifu, endelee kutufanikisha. Roho Mtakatifu, endelee kutupa nguvu.
Mateso yote, magonjwa yote, shida zote, ee Mungu Baba, Bwana tunakuomba Bwana, tunakubariki Mungu, tutetee Bwana, tutetee, tutetee Mungu, tutetee Yehova, tutetee Yesu Kristo.
Roho Mtakatifu, utujalie afya njema. Baraka zako Bwana ziendelee kuwa juu yetu, baraka zako Yesu zisitupungukie. Mkono wako Bwana uwe pamoja nasi katika shughuli zetu, katika kazi zetu, katika maisha yetu, katika familia zetu.
Tunajileta mbele zako Bwana, tunajua wewe ni Mungu, tunajua wewe ni mfalme, tunajua Baba utatenda kwa jina la Yesu.
Baba, wakumbuke walio wagonjwa wetu, wasioweza, waliowachoka katika miili yao, ukawaponye Bwana magonjwa yao, uwaondolee Bwana shida zao, uwaondolee Bwana mateso yao, ondoa Yesu madhaifu yao, kila moja kila moja aliye mgonjwa, asiyeweza, aliyechoka, aliyepoteza matumaini, aliyekata tamaa, katika jina la Yesu, mwenye ugonjwa aina yoyote ule, Baba ukamponye, Baba ukamponye, Baba ukamponye yule mwenye maumivu ndani ya moyo wake, ukamwondolee maumivu.
Masiha, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, ukuu wako, baraka zako, rehema zako, uponyaji wako ushuke Bwana katikati ya watu wako, ushuke Bwana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe Mungu wa rehema, kwa jina la Yesu. Ewe Mungu uliye mlinzi wetu, kwa jina la Yesu. Mungu wa mabwana, Mungu uliyeshinda, utushindie, utuponye na mateso yote, utuponye na kazi za ibilisi, utuponye na nguvu za ila, utuponye na mambo machafu Baba, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, umeonekana Baba, umeonekana ukitutetea.
Mwenye wasiwasi, ukamwondolee wasiwasi. Ondoa hofu, ondoa mashaka juu ya magonjwa walionayo watu wako, ukawaponye Bwana, ukawaponye Bwana.
Tunawaleta watu wako mbele zako Bwana, kila mmoja na shida yake, kila mmoja na matatizo yake.
Angalia mateso yetu, angalia shida zetu, angalia matatizo yetu, angalia mahitaji yetu.
Mungu tusaidie. Wewe ni Mungu wa hai, wewe ni Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Rehema zako Bwana ziwe pamoja nasi, mkono wako Bwana uwe pamoja nasi, utufunike Bwana kwa damu yako takatifu.
Utusaidie Baba kwa uwezo wako, utusaidie kwa nguvu zako, utusaidie kwa baraka zako. Nani aliye kama wewe? Mungu wewe, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
Damu yako Yesu endelee kunena mema katika maisha yetu.
Baba tunakuinua, Baba tunakubariki, Baba tunasema wewe ni Mungu lako, wewe ni mfalme wa wafalme, jemedari mkuu wa vita.
Damu yako Yesu endelee kunena uponyaji katika miili yetu. Damu yako Yesu endelee kunena baraka katika maisha yetu.
Tuko mikononi mwako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Baba, simama pamoja nasi, tunakuhitaji Mfalme, tunakuhitaji Bwana katika maisha yetu, katika malengo yetu, katika biashara zetu, katika kazi zetu, katika masomo yetu, katika familia zetu, katika huduma zetu, tunakuhitaji wewe Bwana.
Simama pamoja nasi, simama pamoja nasi, simama pamoja nasi kwa neema yako, kwa uponyaji wako, kwa ushindi wako, kwa baraka zako, kwa kazi zote. Bwana tushindie, tushindie, usituache, usitupungue. Wewe ni mfalme wetu, ukatulinde chini ya mkono wako, ukatulinde chini ya mkono wako.
Hatuwezi bila wewe, hatuwezi bila wewe. Msaada wetu ni wewe, msaada wetu ni wewe, msaada wetu ni wewe.
Tuko mbele zako Bwana, tunakuhitaji, tunakuhitaji kwa uwezo wako, kwa uwezo wako, kwa mamlaka yako, uponyaji wako, kwa ushindi wako.
Simama nasi Bwana, simama pamoja nasi. Ongoza hatua zetu, ongoza hatua zetu. Mkono wako Bwana uwe juu yetu, uwepo wako uwe pamoja nasi, uwe pamoja nasi, uwe pamoja nasi, uende pamoja nasi.
Tunakuweka mbele zako, tunakuweka mbele zako. Mungu wa rehema, Mungu wa baraka, Mungu utusaidie, utusaidie, utushindie kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Yesu tunakuhitaji, Yesu tunakuhitaji. Roho Mtakatifu, endelee kutuongoza, endelee kutuongoza, utupe hekima, utupe maarifa, utujalie unyenyekevu, utupe roho ya ibada, moyo wa ibada, moyo ulionyenyekea, moyo ulionyenyekea, moyo wenye unyenyekevu, moyo uliosikia maneno yako, moyo ulio tayari kuyatendea kazi maneno yako, moyo usiojisahau, moyo wenye heshima, moyo wenye kushika, moyo wa ibada.
Mungu bariki, rehema zako ni za milele. Utujalie Bwana, ondoa ila, ondoa kazi machafu, ondoa usherati wote watu wako kwa jina la Yesu. Tengeneza kwa jina la Yesu, tengeneza kwa tunahitaji Mungu Baba Takatifu, sikia kilio cha watu hawa, sikia maombi ya watu hawa. Bwana, Baba, Baba, uko wapi Mungu wetu?
Utujalie Bwana neema yako Bwana, utazame Bwana, Shuhuda Baba, ukatuonekanie, uwaonekanie Bwana wanaotegemea usafiri Bwana, ukaviponye vyombo vya usafiri watakavyovitumia Bwana, walinde Bwana katika safari zao, wasafiri salama mikononi mwako, wafunike kwa damu yako Bwana, wasafiri salama njiani, waepushe na ajali, waepushe na mikosi katika jina la Yesu.
Ijulikane Bwana uliyeshinda, ijulikane taabu na mateso viondoke kwao, shida, nguvu za giza, mateso, magonjwa, maonevu ya ibilisi yashindwe na kunyamaza kimya. Mizimu ya kila namna, roho za manuio, roho za tamaa mbaya tunazikemea kwa jina la Yesu, zitoweke kwa jina la Yesu. Tunaharibu mipango ya ibilisi, tunaharibu kazi zake mbaya, tunaharibu mateso yote, tunaharibu nguvu za giza, tunaharibu mipango mibaya kwa jina la Yesu.
Damu yako Bwana ikawafunike safari nzima, wasafiri salama na warudi salama mikononi mwako Yesu, uwatangulie katika safari.
Yesu. Asante Bwana, shukrani kwako, shukrani kwako.
Shukrani kwako Bwana, maana wewe ni mwaminifu, unasikia, unatenda, hautanyamaza, maana unatupenda, unatujali na unatuwazia yaliyo mema.
Pokea Bwana Yesu maombi yetu, yapokee maombi yetu, utawatetea watu wako. Tumepita katika shida, tumepita katika magonjwa, tumepita Bwana, utusaidie, ututie nguvu, usituache, usitupungukie.
Tunanyenyekea mbele zako tukiomba neema yako itutangulie, utusaidie Bwana, hatuwezi bila wewe, tunakuangalia wewe Bwana.
Shida na mateso viondoke kwetu. Baba, tusaidie kwa utukufu na nguvu yako. Tunakuhitaji Mungu wetu, onekana Mungu akiponya magonjwa, onekana Mungu akiponya shida zetu, onekana Bwana Mungu pamoja nasi.
Utukufu wote Bwana tunakurudishia wewe Bwana, wewe peke yako Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye mamlaka.
Tuombe Bwana uko nasi. Adui ameshindwa, nawe Yesu umeshinda.
Asante kwa baraka zako, asante kwa uponyaji wako, asante kwa neema yako uliyoiachilia siku hii ya leo.
Adui amekoma, nawe Bwana umetenda. Asante, tuongoze njia yako, tuongoze mamlaka yako, tuongoze upendo wako, tuongoze kwa sifa zako, tuongoze kwa upendo wako, tuongoze jinsi tunavyohitaji.
Baba, endelea kutuongoza Baba, endelea kutuongoza, endelea kutupa maelekezo yatokayo kwako Bwana.
Shida, mateso tunayoyaona na vitisho vya adui vinyamaze kimya.
Asante Bwana, furaha yako na amani iendelee kutawala katika mioyo yetu.
Baba, asante Yesu, asante kwa nguvu yako, asante kwa Roho Mtakatifu, asante kwa baraka zako, asante kwa neema yako.
Asante Bwana, wakumbuke ndugu zetu waliopo safarini, waliopo sehemu za mbali. Neema yako Bwana iwe juu yao, uwatetee Bwana, utawale shida zao, utawale mahitaji yao.
Nani kama wewe? Nani atakayeshinda pasipo wewe? Pasipo wewe, pasipo wewe Mungu.
Asante Bwana, pasipo wewe Yesu hatuwezi lolote.
Umetusaidia. Shukrani Baba, tukupigia asante wewe.
Sifa na utukufu tunakurudishia wewe, tunasema asante Bwana.
Tunamfunga adui Ibilisi na kazi zake zote, anyamaze kimya katika jina la Yesu.
Libarikiwe jina lako, liinuliwe milele Bwana. Shetani ameshindwa, wewe Yesu umeshinda katika maisha yetu.
Uwepo wako Mungu Baba ushuke katikati ya watu wako, ushuke ndani ya maisha yetu, usituache Baba.
Asante Bwana, asante Yesu, katika jina la Yesu.
Mwenye neno lako ni mwenye uzima, tunajikabidhi mikononi mwako Baba, tusaidie Baba, tulinde Baba, tupiganie Baba, uwe pamoja nasi kwa kila mmoja mmoja wetu, kwa kila ndugu yeyote Bwana, kwa kila upendo, mawazo yetu yakimbilie kwako, nguvu yetu ikimbilie kwako Yesu.
Naomba pokea.
Wewe ni Mungu tuponyaye, ni Mungu tusaidia. Baba, tusikeshe bure, tusiombe bure, tuombe Bwana utujibu. Jibu maombi haya Bwana. Shetani anaizuia.